Nimejipinda mno. Hapo vipi?
Waangalie wadau. Wacha we.
Wanpa.
Mebweza. We mpaka utakata roho.
Hatari.
Shoga. Kama umekunywa sumu roho inataka kutoka. Hayo macho vepe. Hala hala jirani.
Jamani, mimi leo naomba niseme kitu kimoja.
Naam.
Hivi kama ulikuwa hujui, kwa sababu unajua mimi sio wa kwanza, hivi vitu yani vipo enzi na enzi yani. Unajua kuna mtu amekaa anatamani wewe Rita uachane na mumeo, na sio kwamba labda atakwenda kufanya sherehe, maana hiyo pesa kufanya sherehe hana.
Hana.
Pengine hata hajui kama mchana atakula au vipi. Hali yake ngumu, dhoofu hali. Lakini yani yeye amekaa dua zake. Sema Mungu. Hivi jamani wale siwachani hivi hawachani tu. Yaani nakwambia yani watachana. Sio unaelewa vizuri.
Anaugulia kabisa.
Yaani kuna mtu pengine wewe ile siku ya ndoa yako amekuja pale ukumbini.
Kaja kinafiki tu.
Huyo Rita na tuone kama hata mwaka mmoja atamaliza ndani ya ndoa. Yule Rita anapomjua mimi mwaka amalizi.
Du. Hatari.
Sasa anapoona mwaka umepita ile anniversary shoga yangu, yani maana upita, jamani hapa anniversary mwaka mmoja ule. Yaani nakwambiaje mtaona kama atafikisha mwaka mmoja na nusu, si mwaka mmoja. Tuone kama atafikisha mwaka na miezi 6. Miezi 6 inapita mama pap miaka miwili. Mayai yote yule kalia chips mtaona kwamba yule ataachwa siku sio nyingi. Si miaka miwili. Nakwambia yule abebi ujauzito yule mayai yote kalia chips yule utaona yule nakwambia ataachwa siku sio nyingi. Mwaka wa pili huu hajabeba hata ujauzito. Hata kuharibika tu ile. Subirini muone. Mara pap nakwambia ujauzito huo hapo.
Anajipa kazi ya Mungu.
Nakwambiaje? Subirini.
Kama atazaa.
Sijui unanielewa vizuri. Mara pap Mungu kamjalia.
Mtoto huyu.
Nakwambia huko ndoa inawaka moto nakwambia.
Afu mapacha sasa.
Yeye subiri muone kama mwaka wa 5 utafika.
Yeye huyu.
Amekaa, yani kuna mtu amekaa, yani wewe na ndoa yako hajaombwa hata mchango. Hajashirikishwa, lakini yani yeye tu anafurukutwa. Yani huyu Rita, yani kaolewa Rita, yani vipi? Yani kwa nini Rita aolewe? Na kama kaolewa huyu ataachika tu, nakwambia haiwezekani. Boni atamuacha tu yule mke wake, haiwezekani. Yani kuna mtu amekaa anatamani wewe uachike ama wewe umwache mkeo. Na anafanya anakuhesabia.
Du.
Ile jua limechomoza, anakwambia kama nakwambiaje saa 6 mchana watagombana. Kuna watu wamekaa sasa, akiona ile amekaa vile vitu havipo, mama anaanza kuugua.
Akishaona ishakuwa dua la mwewe
Anaona kwamba yeye, kwamba
Alimpati kuku.
au dua la kuku.
huyu vipi imekuwaje?
Kuku alimpati mwewe.
Sefu huyu nayemjua mimi mpaka leo hajamuacha huyu mkewe, hata haiwezekani.
Nyie.
We Mungu.
Mwanamke mwanga yule.
Kuna kitu. Nilijua tuko ndo tunakoelekea.
Mwanamke yule mchawi nakwambia. Kama si mwana huyu, maana kuna mwanaume unakuta labda aliacha mara kwanza, aliacha mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, Mwenyezi Mungu akampa. Alisema jana mama Mshama. Aambia wewe ulishindwa ukaondoka ukaacha watoto. Mwenzako kaja kang'ang'ana akasema hizo hizo kasoro zako tunakwenda tabeba
Nitayabeba
Sasa pale nani ataonekana na tatizo?
Potelea potelea, ha, imekuwaje mwaka ngapi wanasema? Wa 5, wa 6.
Wako pamoja bado?
Kwa hiyo maana unataka kuniambia kwamba anaanza kuwa kama chizi anaweuka yanamtoka. Jamani, kuachana sio vita. Alafu pia mtoaji wa riski ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Alafu pia swala la ndoa, jamani, ndoa ni ibada. Kuna mtu leo asubuhi ananiambia Yusta, mimi siku naolewa, kuna watu kabisa wananiambia ni wewe mwaka umalizi. Na walipoona mimi nimefikisha mwaka mmoja kwenye ndoa yangu, waliniambia ni wewe utozaa.
Se.
Hapa wamekaa wanakwambia kiko wapi? Si unaona mwaka wa pili. Sasa hivi anakwenda mwaka wa pili kwenye ndoa yake, Mwenyezi Mungu bado hajamjalia mtoto.
Rosa ukwatu.
Wanakwambia sisi tuliwaambia. Kaa kutoa yule kama zote.
Azai yule.
Azai yule.
Tasa.
Sio unaelewa vizuri.
Mgumba.
Sasa mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakuja kuwapiga na kitu kizito.
kabisa.
Maana alizungumza hapa Dr. Mwaka, alisema jamani, mpaka mtu atakapokufa, mauti atakapomkuta, ama imethibitika, wewe ndio useme kwamba yule tasa ama mgumba.
Kwa binadamu jamani, tupunguze maneno jamani. Binadamu yani hivi sisi Mungu angetupa nafasi ya kuumba, sio ingekuwaje? Wewe hujaumba unaumbua vipi? Eti yule naye kakaa vibaya, haya kamtengeneze aliyekaa vizuri. Asiyeumba aumbui.
Asante mama.
Yaani wewe kumtengeneza nzi tu uwezi.
Huwezi.
Hapo ndio kwa mkosoa binadamu mwenzio. Wewe mwenyewe wapi umenyooka?
Yaani nasikia hata hawajaendana.
Hawajaenda, ufumo kile yule mwanamke naye amekaa chini.
Yaani
Wewe nini?
Ndio kishaolewa ndo mama mjengo.
Eh? Sijui unanielewa vizuri eh? Na ndio ndoa mwenzako anayo.
Hatari.
Jamani, hebu acheni. Mambo mengine unashangaa wewe kuna vitu havinyooki kwako, kumbe ushajilaani kitambo. Kumbe ushajizibia riski mwenyewe kitambo.
Kwa sababu unaombea wenzio mabaya muda wote.
Mabaya na hayamfiki. Sijui unanielewa vizuri. Alafu ukucha unamwombea mabaya yeye wala. Akikuwa anasema Mwenyezi Mungu mjalie yule. Mungu mjalie yule. Sasa zile dua zake nzuri ndo zinazokuzuru wewe.
Na kwa bakora kwako.
Sijui unanielewa vizuri.
Tachapo wewe.
Yaani kujisemea sabasalu, wewe unajikuta wewe nani yani? Yaani unajikuta wewe nani yani?
Asante. Nilikuwa nasubiria hapo tu.
Wewe unajikuta wewe nani? Eh? Mtu mwenyewe mkononi uenei, uleta ugaigai, matashtiti, kasheshe, tupishe sie.
Ai, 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 ai.